Bwana Chiefgodlove hapa ameweza kuchanwa sana na Wakenya kutokana na kauli yake aliyoizungumza kwa kusema kwamba yeye kutokana na pesa zake alizonazo, sababu wote tunajua kuwa Chiefgodlove ana pesa nyingi sana. Sasa Chiefgodlove anasema kwamba kutokana na zile pesa alizonazo yeye anaweza hadi akanunua nchi, na hajataja nchi nyingine bali ametaja nchi ya Kenya. Sijui kwa nini kila mtu anapenda kuishambulia Kenya, lakini Chiefgodlove ameweza kuitaja Kenya, anasema anaweza kanunua kote huko, sijui Kakamega, Marsabit, kote huko anaweza kununua, iwe Kisumu, Mombasa huko Kilifi, bwana kote huko Tana River, huyu jamaa ambaye anajulikana kama vile mtoto mdogo mwenye pesa nyingi ama bilionea mdogo, anasema anaweza akanunua Kenya nzima kutokana na pesa zile ambazo yuko nazo. Cha msingi tu ni waseme, rais aseme anataka shilingi ngapi aweze kumlipa ainunue nchi nzima. Bwana, sasa huyu jamani kama anavuka mipaka hivi. Sasa mshikaji wake ambao ndo Mwijaku wa Kenya, watu wanamuita Mwijaku wa Kenya sababu kutokana na anavyofanana na Mwijaku, kuanzia mwili hadi kipara, alafu pia elimu. Jamaa ambaye anajulikana kama vile Dr. Kasipul. Kasipul anasema lazima aweze kumchana mshikaji wake Chiefgodlove. Chiefgodlove ni rafiki yake Kasipul sana sana. Rafiki yake Kasipul huyu Mwijaku wa Kenya, ni wamekuwa sababu Kasipul kila mara akienda Tanzania anayemlipia kila kitu ni Chiefgodlove, hadi mahali kwa kulala anayelipa huwa ni Chiefgodlove. Lakini sasa hivi huyu Kasipul ameamua kumchana Chiefgodlove kwa kusema kwamba aliweza kuzengua. Kuna baadhi ya video ilikuwa inaonyesha kwa kusema kwamba Chiefgodlove unazengua sana, unazengua kinoma noma, unazengua sana. Sasa unasemaje wewe, unasemaje kuwa unaweza ukanunua Kenya? Sasa huyo ni Kasipul alikuwa anamuongelesha Chiefgodlove. Anamuongelesha Chiefgodlove kwa kumwambia unazengua, unasemaje unaweza ukanunua Kenya bro? Ile ni nchi na iko na rais na ina kila kitu. Sasa wewe unasemaje unaweza ukanunua nchi? Hata kama una pesa haufai kuongea mdomo kama huo. Hapo umekosea na hapo umezengua. Hata kama huo unanipa maokoto, lakini sasa hivi mimi sikukubali. Yani sasa hivi kwa kauli zako hizo, mimi siwezi kukubali. Leo hapa umezengua mkali. Wakenya wamezidi kukumind kinoma noma kwa kusema kwamba eti wewe unaweza ukanunua Kenya. Sasa Kasipul amemwashia moto huyu Chiefgodlove. Naye Chiefgodlove anajaribu kujitetea kwa kusema kwamba sasa hapo nilichokiongea kibaya ni kipi? Kusema kuwa ninaweza nikanunua nchi ndo ni kitu kibaya? Lakini Kasipul anamwambia Wakenya wameweza kukumind sana, yani wameweza kukupinga sababu walikuwa wanakukubali, sababu kuna siku ulisema kwamba utakuja Kenya kufungua kanisa na pia umekuwa ukiwasupport wa Kenya, lakini kwa sasa ulipoongea mambo haya kusema kuwa unaweza ukanunua nchi nzima, basi Wakenya wamezidi kukukataa. Mafans wako ambao wako upande wa Kenya utazidi kuwapoteza kwa kuwa hawatakuwa mafans wako tena, ama hawatakuwa fans wako tena. Bwana, huyu ni Kasipul ama Mwijaku wa Kenya akiwa anamchana live bila kuogopa tajiri wake ambaye anajulikana kama vile Chiefgodlove aka mtoto mdogo mwenye pesa nyingi. Bwana Kasipul anasema sikuogopi hata kama wewe unanipa maokoto, lakini ukizengua bwana mimi ninakuchana tu. Ndio sasa hapa Kasipul ambao ndo Mwijaku wa Kenya akawa anamchana Chiefgodlove. Anamwambia hata kama unanipa pesa kwenye hili bana umeweza kuzengua. Sasa mtazamaji, kama unahisi ya kwamba Chiefgodlove kwenye hili amezengua, kiukweli nidondoshe comment yako pale, unaambie bwana Chiefgodlove hapa nahisi ameweza kuzengua. Lakini kama unahisi Chiefgodlove alikuwa anatania tu, basi nidondoshe comment yako. Kama unahisi pia mwamba na hela nyingi anaweza kainunua Kenya, kiukweli alichokiongea ni sahihi, basi niwekee comment yako pale unaambie bwana ni sahihi jamaa alichokiongea. Umbea Media TV nazidi kusubscribe, tunazidi kukupatia matukio mbalimbali yanayotokana na ulimwengu huu.